Uhali gani mtazamaji wa Top Plus TV popote pale ulipo, na karibu katika Top Plus Machweo inayokuhabarisha mambo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, na utakuwa nami msomaji wako Zawadi Ramadhan. Karibu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza kuwa serikali yake itaendelea kufanya kazi kwa karibu na Baraza la Habari Tanzania MCT na taasisi zinazosimamia weledi na taaluma ya habari ili kustawisha kasi ya maendeleo ya tasnia hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Swala la maadili lazima liendelee kusimamiwa vyema na swala la weledi, maana haya vitu viwili hivi vinaendana. Wakati mwingine weledi unasababisha kuvunjika kwa maadili, lakini wakati mwingine mtu anakuwa mweledi lakini anaamua kwa makusudi kuvunja maadili. Kwa hiyo ni muhimu sana kusimamiwa na yasimamiwe na peers na colleagues. Ni rahisi zaidi kwa sababu lugha zenu zinafanana. Swala zima la kutoa mafunzo kwa wanahabari ni la msingi kabisa, kwa sababu tunaamini kwamba wanahabari walioelimika wanafanya kazi zao vyema zaidi. Hoja ya kulinda uhuru wa habari ni jambo ambalo linataka ushirikiano wa kila mmoja wetu, wanasiasa kwa upande wetu, wanahabari kwa upande wenu, lakini jamii kwa ujumla. Hili ni jambo la msingi ambalo lazima sote tulisimamie. Research, tafiti mnazozifanya, hili ni la msingi sana kwa sababu bila research hakuna taasisi ambayo itaendelea, hakuna fani itakayoendelea. Lazima kuwe kuna tafiti ambazo zinaendeleza fani husika. Kwa hiyo nashukuru na napongeza kwamba mnazo hizi centers za research hapa Zanzibar na kule bara kwa ajili ya kazi hiyo. Nashukuru kwamba mmeweka katika majukumu yenu kukuza usawa wa kijinsia. Hili ni swala ambalo sehemu nyingi hawajaliweka, lakini nyinyi mmeliona na mmeliweka katika kulisimamia hili, na ni jambo la msingi kwa wakati tuliokuwa nao kwamba gender ni kitu ambacho lazima kizingatiwe katika fani zote. Na nataka nikubaliane na nyinyi kwamba wakati umefika wa kufanya marekebisho ya sheria zetu, maana sheria huwa zinapitwa na wakati. Wakati zinatungwa, muda ukipita, mambo mengine yanaonekana kuwa hayaendani na wakati. Kwa hiyo nadhani wakati umefika wa kuyafanyia marekebisho, na nyinyi kama wadau wakuu, ni matumaini yangu kwamba mnashiriki katika vile vikao vya wadau vya kupitia sheria hizi. Na kama mnashiriki basi maana yake, na lazima mshiriki kwa sababu hawawezi kutunga sheria bila kukaribisha maoni ya wadau. Na kwa maana hiyo mna nafasi nzuri ya haya mlionieleza hapa kuyaeleza katika vile vikao vya wadau, na hatimaye tuweze kupata sheria iliyokuwa bora zaidi. Sheria zote zinazohusiana na masuala ya habari ziwe bora zaidi.
Mapema akiwasilisha waraka wa baraza hilo kwa niaba ya Rais wa MCT Jaji Mlai, katibu mtendaji wa MCT Kajubi Mukajanga alimpongeza Rais Dr. Mwinyi kwa jitihada anazozifanya kuimarisha uhuru na mazingira ya upatikanaji wa habari toka alipoingia madarakani. Tupate taarifa kamili.
Pia tumeendelea kushuhudia wewe mwenyewe ukikutana na wahariri na waandishi na kutolea ufafanuzi mambo muhimu kwa nchi yanayogusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Utaratibu huu wa kuongea na wananchi kupitia wanahabari unajenga utamaduni mzuri wa uwazi na uwajibikaji, ambapo sisi baraza tunaona unafaa kuigwa katika ngazi zote za uongozi ili kujenga uwazi na taifa linaloongea.
Naye mkuu wa idara ya mafunzo ya kompyuta na uandishi wa habari ya Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA Imani Due akizungumza kwa niaba ya wanufaika wa baraza hilo alieleza kuwa kupitia programu mbalimbali walimu wa chuo hicho wamepatiwa mafunzo pamoja na chuo kutumia nyaraka za mtaala ulioandaliwa na baraza hilo kufundishia. Tupate taarifa kamili.
Kubwa zaidi ambalo wametusaidia sana hivi karibuni ni kwamba tumeanza na shahada ya mawasiliano ya umma na ndo kwanza imeanza Oktoba mwaka huu, Mheshimiwa. Kwa hiyo tukawa tumeona kuwe na somo linaitwa data journalism. Ni somo ambalo mtambuka kwa sasa hivi.
Lakini vitabu ni shida sana kupata. Lakini tunashukuru Baraza la Habari walikuwa wanazo kabisa publications za data journalism, kwa hiyo ndo zinatusaidia kutumia, lakini pia walimu wamepata mafunzo.
Na mtazamaji, na tukiachana na taarifa hiyo ya huko Zanzibar, na sasa tuelekee Handeni, Tanga. Wananchi wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga wameshauri shirika la umeme Tanzania kurekebisha tatizo la kukatika mara kwa mara kwa umeme, lakini pia kuweka bayana ratiba za mgao ili kuweza kukabiliana nayo. Tupate taarifa kamili.
Kuhusu umeme, umeme kiukweli ni shida, yaani sidhani, yaani umeme tunaishi kwa wasiwasi. Nataka kufahamu kwa nini umeme unakatika katika. Majanga ya wizi ni mengi na waizi wanaiba kipindi cha giza nene. Mheshimiwa, watu wanakabwa, mauaji yanafanyika kipindi cha giza.
Mwakilishi wa shirika hiyo aliyokuwepo mkutano huo, Ayubu Kimwaga, amekiri kuwa mgao upo, chanzo ni kupungua kina cha maji kwenye mitambo ya uzalishaji umeme, ila juhudi za kuimarisha huduma hiyo zinafanyika. Taarifa kamili inafafanua zaidi.
Tukisema Tanzania nzima tukate umeme mchana alafu tuwashe usiku, ni vile vile tunakuwa tuna mzigo mkubwa na gridi yetu ya taifa itaelemewa na vituo vya umeme vitazima mashine kutokana na mzigo mkubwa. Kwa hiyo inatulazimu kwa hali tofauti. Leo hii Kabuku mkipata mchana, kesho mtapata usiku.
Kadhalika, mbunge John Salu amesema katika kata ya Kabuku upo uboreshaji wa miundombinu ya umeme ambapo kuna miradi zaidi ya 50 inayohusu umeme, hivyo juhudi za serikali zinaendelea ili kutatua changamoto hiyo. Taarifa kamili inafafanua zaidi.
Takriban miradi 56 ambayo sasa hivi ina troti ndani ya jimbo letu, na Kabuku mkiwa nayo ambayo iko kwenye hatua mbalimbali, mingine ishawashwa umeme, mingine nguzo zimesimamishwa, mingine wako kwenye hatua ya kupimiwa, mingine wako kwenye hatua ya kujadiliwa ifanyikaje. Kwa hiyo mama yetu Samia Suluhu Hassan ametukumbuka kwenye mambo mengi sana hapa Kabuku.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo ya huko Handeni inatamatishia habari za kitaifa kwa siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi kutoka studio, tukirejea ni habari za kimataifa.
Zoazoa is the way to go.
Naomba nizungumze vitu ambavyo vilikuwa ni tofauti kwangu.
Mhm.
Maeneo ya Ukonga napoishi, maji yale mengi ni ya chumvi.
Mm. Maji ya chumvi.
Nikiwa natumia sabuni ya Zoazoa, automatic yale maji yalikuwa hayatengenezi ukungu ama ukoko fulani kwenye mwili.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nikioga maji yanateleza.
Mm.
Yaani na feel sabuni na nahitaji maji kuoga.
Mhm. Yaani ukioga inatengenezeka povu ni ndani ya chumvi.
Na povu linatengenezeka. Zaidi kwenye sabuni nyingine inabidi usugue sana ndio
Mm. Sana, yani utumie nguvu.
Mpaka unachoka.
upate Lakini hii sabuni nilitumia kidogo nikapata povu, nikaoga, nikamaliza.
Eh. Mm.
Nikana na shida moja mimi, nikibadilisha sabuni kutoka sabuni nyingine na nyingine, huwa na tena kupata rashes.
Mm. Rashes.
Nikana nasema sasa hapa kinachotokea hapa ni kitu gani?
Sasa rashes.
Sikuona rashes.
Mhm.
Niliendelea kutumia sabuni hii na mara baada ya kuisha niliendelea kuitafuta sabuni hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sabuni zingine tena sikuwa situmii. Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa namna ya kwanza kurudi.
Zoazoa is the way to go.
Na Mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi kutoka studio, na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Tuungane na Freedom Dickson ana mkusanyiko huo.
Katika habari za kimataifa, tuanzie huko nchini Kongo. Serikali ya Rwanda imejibu katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kuhusu shutuma za nchi hiyo kuunga mkono kundi la waasi la M23 mashariki mwa DRC, msaada ambao kila mara unahusishwa na Kigali. Kwa mara ya kwanza laaniwa na Ufaransa siku ya Jumatatu. Katika taarifa yake, mamlaka za Rwanda imezungumzia mauaji ya Kishishe mwishoni mwa mwezi Novemba yaliyohusishwa na waasi wa M23 na Umoja wa Mataifa, ambapo watu 131 waliuawa kwa mujibu wa uchunguzi wa awali. Kwa mujibu wa serikali ya Kigali, mauaji ya Kishishe ni uzushi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ulisambazwa bila kufanyiwa uchunguzi wowote na shirika lililoaminika. Siku mbili baada ya shutuma za kwanza dhidi ya Rwanda zilizoletwa na Ufaransa na matamko ya kansela kadhaa wa Magharibi kuitaka nchi hiyo kusitisha uungaji mkono wote wa M23 mashariki mwa DRC, serikali ikakanusha kwa mara nyingine tena kuwa na uhusiano wowote na waasi. Kigali inasema kuishutumu Rwanda kwa kuunga mkono kundi la waasi M23 la Kongo ni uongo na kunageuza sababu halisi za mzozo huo na matokeo yake kwa usalama wa nchi jirani. Badala yake, taarifa hiyo imesema jumuiya ya kimataifa inapaswa kuwa na wasiwasi kuhusu mateso ya jamii za watu wanaozungumza Kinyarwanda na Watusi wa Kongo ambao waliungana nao wanakabiliwa na matamshi ya chuki yaliyoidhinishwa na serikali ya DRC. Na hatimaye, mjumbe wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayesimamia operation za kulinda amani, Jean Pierre Lacroix, amesema kuwa juhudi zaidi zinahitajika katika kuimarisha hali ya usalama nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Lacroix ameyasema hayo wakati wa ziara yake jijini Bangui hapo jana, ambapo pia alisisitiza umuhimu wa juhudi zaidi kufanyika ili kuhakikisha utulivu katika taifa hilo la Afrika ya Kati. Jamhuri ya Afrika ya Kati haihitaji tena ghasia. Vitendo hivi vyote vya ghasia vinakwenda kinyume na juhudi zinazofanya kuimarisha usalama na hali, alinukuliwa akisema hayo Jean Pierre Lacroix. Nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati imekuwa ikipambana na vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu mwaka 2013.
Na shukrani sana kwako Freedom Dickson kwa mkusanyiko huo wa habari za kimataifa. Na mtazamaji wa Top Plus TV, hadi kufikia hapo sina la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyorushwa kutoka hapa hapa Top Plus TV, na bila kusahau katika kingamuzi cha Azam TV tunapatikana Other Channels channel namba 7, kingamuzi cha Star Times tunapatikana nambari 116, na kingamuzi cha Continental tunapatikana nambari 29, na Zanzibar ni Zmox. Vile vile katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube at Top Plus TV Tanzania. Na mimi ni Zawadi Ramadhan, kwa heri.